Binti kavaa anaonekana. Umeona bwana? Binti kavaa boxer, watu wawili wameingia. Yaani iko vizuri. Binti kavaa boxer, watu wawili wameingia fresh. Umeona bwana? Yaani binti yuko vizuri, yuko constable. Hapo Kiingereza babangu, afu sijasoma. Kwa hiyo sasa next time unatakiwa wewe ujue umuhimu wa mwanaume. So unakaa unachomoa chomoa midola. Mtoto mzuri yule, mtoto wa Kimakonde yule, tumemtoa huko Mpekenyena tumemleta, tumemuingiza mjini. Umeona bwana?
Nimeambiwa Konde Gang mnaumia sana na vitu ambavyo vifanya Diamond. Yaani vinawaumiza kweli kweli.
Sisi havituumizi, bali tunaona anapotosha umma wake. Kwa sababu yeye anauma, kwa sababu katika mtandao kuna kitu kinaitwa subscriber. Umeona? Zile ni subscriber za Diamond ndo umma wake. Kwa nini asifanye vitu ambavyo anaona kabisa hivi vitu ninavyovifanya mimi sasa hivi naviweka sawa, watu wangu wananiangalia waje kuiga hivi. Leo hii mimi nikikaa nimesubscribe katika simu yangu, ina maana kumbe namsubscribe mtoto hivi tere bien. Why? Kapaka lipstick, Kapaka wanja, afu kajichora chora humu kama Khadija Kopa. Umeona bwana, ndo mamake mkwe inavyosemekana. Mimi sina uhakika kwa hilo kama yule mkewe Zuchu au demu wake Zuchu. Inavyosemekana mama mkwe wako Khadija Kopa kakuona unalegeza legeza macho kama ndula, kama vile umelala katika kiti. Je, unamwamashia nini au unamwekea mazingira yepi? Kwa sababu wewe unachokifanya unajiona upo peke yako, then kuna watu wako nyuma yako. Unapa maadili gani au wafuate nini kutoka kwako? Kwanza nywele zinaanguka sasa hivi, unajua hilo?
Za nani?
Za Diamond.
Kwa nini zinaanguka?
Protini hana Diamond sasa kashaba nani, kashabemendeka, kapukuchuka. Yaani protini hana mwilini sasa hivi. Umeona? Na nimeshazungumza juzi kwamba kuna baadhi ya vitu anavyovifanya mwenyewe anaona yuko constable lakini hayuko constable. Mwisho wa siku yule bwana miliminati wanamtafuta.
Illuminati milimimati.
Eh bwana, sisi kwetu tunaita miliminati. Sisi wa Makonde tunaita miliminati. Kwa kama nyinyi mnaita biliminati, sijui biliminani, the Boshbo biliminati wanamtafuta.
Kwa nini wamtafute?
Unapotaka utajiri unaenda mikono nyuma, mamando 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 mamando, mimi mamando mepanda meshuka, basi wanakupa shati dogo tu miliminati. Umeona bwana? Ukifanikiwa unaanza kubwabwaja sasa, oh mimi sio hivi na hivi. Alivyoenda kutaka utajiri alienda mamando mamando, hasa kapata utajiri anatoa siri za watu. Sasa anaowachokoza tunampa ndani ya miezi mitatu. Sisi Konde Gang tunajua siri za sasa miliminati. Ah, tutamuokota Diamond tu. Tutamuokota. Yaani nakwambia hivi, yani Taurati itamfikia. Kabisa, nakwambia ukweli. Kwa sababu huko anakokuchokoza huko watu wamepashindwa. Wasanii wakubwa sana wa Marekani, vyuo vya jamii wameshindwa. Diamond ni mtoto mdogo sana katika miliminati. Unaelewa hapo? Sasa ifike kipindi aheshimu. Hiki ndo kipindi chako cha mwisho mwisho. Tuonyeshe maadili mazuri ili kesho na kesho kutwa tukikuwekea tani moja la lori, tunajua kabisa ndugu yetu umefanya vitu ambavyo vimeendana na adhira yako. Leo hii unaonyesha nani manini sijui umejipaka kama mwali ya Makonde katoka, kwa sababu sisi vile alivyofanya ujue mwali wa nyumbani akitoka akiwa anatoka, yani mwali mtoto wa kike mwali akiwa anatoka Unyago, Nchiputu Kimakonde, Nchiputu akiwa anatoka Nchiputu lazima apake vile, afu mcholechole humu na hapo namwekea kidogo kandonya. Umeona bwana, pale anakuwa aninoa, yani amenoga. Sasa wewe umepaka malipostiki, umekuja umepaka nani maskini ya Mungu, afu nalegeza legeza macho, tukuite nani? Kutu sisi anakuwa mwali ndio yuko vile. Unatambulisha ngoma yako mpya, tambulisha vizuri kiustaarabu ili watu tuicomment, tuitafute. Umeona bwana muziki jinsi ulivyo. Lakini sasa wewe unaonyesha umepaka lipstick, umekuja umepaka wanja, umekuja una matatu, unatuiga wa Makonde, wa Makonde utuwezi. Umeona bwana? Wa Makonde tuache sisi wa Makonde tukijitoboa pua, tukaweka hapa nani ile pamba stiki hapa. Hapa tukaweka liazima, safi na salama, na ndo nyumbani kwetu sisi ndo cheo. Sasa wewe Harmonize, mua gani ulishawahi kumuona hata siku moja akajichola kapaka nani shadow? Wapi umemuona ndugu mwandishi?
Lakini sana promote ngoma yake. Umesikia kuna ngoma mpya ambayo na kamejipost Instagram.
Tatizo sio kupromoti, kwani kimfano angevaa kanzu tu akavaa bakashia kana promote ngoma yake isingeenda. Swali la msingi lo mzee wangu, Amevaa kanzu, angevaa kanzu akapromoti, isingeenda hiyo ngoma. Lakini kutoka na huyu ashakuwa ansosi. Umeona bwana, nyumbani kwetu huko wa Makonde wanalijua hilo neno ansosi. Umeona tayari utindio wako ubongo ushafikia pale kwamba akipaka wanja atatoboa, lakini kumbe wenzake sisi tunamwangalia au wafuasi wake baadhi wanayemwangalia wanamuona ujamaa sasa hivi ashaishiwa mipango. Mipango ya kwenda mjini ishakuwa hamna. Umeona bwana, inabidi ajipake nini, ajipake shedo na wanja ndo atoboe. Sasa huko upande wa pili unakoenda ndugu yetu utakuwa hivi, mwisho wa siku tusije tukalaumiana, utakuwa tele bien. Umeona? Sisi tumemtambulisha binti mzuri tu yule binti, na yale ndo mahaba. So Kajala alikuwa naibaiba pale, mara sijui kachukua hivi, so nani sijui. Tumemleta mtoto wa Kimakonde, mtoto ambaye ametoka huko Mbekenyera, mtoto yeah. Kwanza ana ngozi yake natural. Umeona bwana, nywele zake natural, sio za kuiga. We Kajala mzigo kukule, umeona? Nani fukumoko, unalijua fukumoko?
Ndio ni.
Kiloga. Umeona Kiloga sikutafsiri ila Harmonize atajua. Fokmoko. Kajala ni fokmoko, mzigo liko kule. Fokmoko. Akipita watu wote wanamwangalia yeye kwa sababu ni fokmoko, bibi ambaye alishaisha na wakati. Umeona? So hatuwezi tukamrudia tena bibi kama huyo.
Kwa
Tunasonga mbele.
sasa hivi ni yupi ambaye Harmonize yuko naye?
Ha? Wewe hujamuona kwani juzi?
Yupi Feza Kesi?
Huyu anauliza vitu gani bwana huyu jamani? Nimeongea masaa yote hapa mpaka macho yananitoka ndugu yangu, nimekwambia tumempost mwanamke ambaye anaendana na sisi kutoka Konde Gang. Na bado tunakuonyesha vitu vizuri. Huyo Kajala ulimuona siku mbili tatu tumemposti. Ile ilikuwa biashara ni matangazo. Ndio yule tumempiga hela bila kujijua mwenyewe. Tulitaka tumpe zile lenji, ila kutokana mwenyewe ubongo wake uchaji, hauendi mbele na urudi nyuma, umebaki umeganda hapa katikati. Na mtu ambaye anaganda katikati ni bado mtoto mdogo, ila kutokana na yeye sisi tukaamua bora tuchukue lenji zetu. Alafu hatukutumia hasira, hatukutumia nini, sisi tumeenda tu kufanya pap faster. Kajala mwenyewe kaudisha range 1, range 2 zipo kilo safi. So niulize.
Anaenda kupewa nani Feza?
Tutajua sisi tunempa mtoto mwenye hekima, mtoto aliyefundwa na akafundika na wazazi wake, ndo anachukua zile lenji. Achukui mtoto boya boya tu anaibaiba madola, mara sijui ka nani ukaji snap, mara sijui kakaa, oh mimi Harmonize nilikuwa bwana wangu, oh mimi hapa nililala hapa nyanya asubuhi, sija nani sija nini sija nini, nimetoka kuamka. Mwanamke mwenye akili zake timamu ambao unatakiwa na mwanaume, unaweza ukajitangaza katika mtandao eti mimi hapa sasa hivi ndo nimetoka kuamka. Huwezi ukakaa ukajitangaza hivyo. Ni kwamba wewe unauza pasi ngulu. Umeona bwana? Na pale soko la rangi tatu pale wapo kama hao kibao. Mwanamke mwenye akili zake aliyefundwa na mama yake aweze akakaa akajitangaza eti mimi hapa nilipo nimetoka hapa bado sijaoga. Wewe na Kajala nani mzuri? Mimi ndo mzuri. Wewe Kajala wote bado akili zenu hazijachemka na bado hamjafundwa. Mngekuwa mmefundwa na wazazi, msingekaa nyumbani mkaanza kutangaza tangaza upumbavu na ujinga. Umeona bwana? Kwa sababu Kajala ni mwizi. Ina maana huyo hajafundwa bado na wazazi wake. Angekuwa amefundwa na wazazi wake vizuri, wala asingekaa akamuibia hela mume wake akilala, anamchomoa chomoa madola. Umeona kitu kimoja iko? Huyu mwingine naye anakaa anajisifia ati mimi hapa nilipo, mimi na Kajala, mimi ndo mzuri. Hebu niangalie kwanza hapa nilipo sijaoga. Hujaoga nini wewe? Mwanamke mwenye akili zake afati kamera akaanza kujipromo eti mimi ni mzuri. Wewe unajitangaza ili uchukuliwe. Sisi wenyewe kama sisi hapa, ungetufuata hata Konde Gang pale Mbagala, tungekushauri bwana, nenda hivi nenda hivi. Mwisho wa siku umeangukia pua. Afu nani huku nini bodi lipo nje nyuma. Umeona bwana liko juu. So mwanamke ambaye tuliyemtaka sisi ni huyo kama mliyemuona, na bado hatuja wataarifu rasmi. Kuna party litaandaliwa, tutawaalika wote wote muje pale ili mumuone mwanamke ambaye tunamhitaji sisi kwa sahihi zaidi. Umeona bwana? Ila huku upande wa pili Diamond, Watu nyimbo za sasa hivi wasanii hawaendi na kiki hizo za kujipaka wanja, za kujipaka sijui lipstick, sijui shadow. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Ina maana sasa wewe unataka tukufuate wewe kwa ujinga wako unaofanya. Yaani wewe uingie huku, wewe upite huku na sisi tupite huko huko. Yalishapitwa na wakati hiyo. Cha kufanya sasa hivi Diamond, kama Diamond, mtoe yule mtoto wa watu Rayvanny katika kinu ule mweko na bonge la kinu nyuma huko. Mtoe Rayvanny sasa hivi aonekana, eti Rayvanny nani Lavalava sasa hivi atambuliki wala haonekani alipo. Mtoe hicho kinu ulichomweka wewe, yani kilishapitwa na wakati. Umeona bwana? Oh, zamu hii ya Mbosso, zamu hii sijui nani, sijui zamu hii ya nani. Ndio maana sisi tumetoka pale kwa mambo yako nani ya ajabu ajabu. Mtoe mtoto wa watu Lavalava sasa hivi analia. Kila ngoma anayepiga inapiga siku mbili tatu basi imekufa. Sasa inatakiwa uende mbele na urudi nyuma. Umeona bwana? Inatakiwa uende mbele na urudi nyuma kwa sababu muziki sasa hivi sio ule. Mbona Makonde anazidi wapi? Mbona Makonde umemfundisha wewe? Mbona Makonde umempitisha kila sehemu ambazo zenye hela? Leo hii anakuzidi wapi mzee baba? Eh? Au kweli ulikuwa unatungiwa mziki au hadi kesho unatungiwa? Kwa sababu kama ungekuwa unatunga, ungetoa vitu vyenye maadili na vitu vyenye kutrendi. Wewe unatendi kutokana na jina lako la kitambo. Na maana hata sasa hivi Nature akituma kitu tutaangalia kutokana na msanii wa zamani, na ndio unachokifanya wewe. Lakini kuna kitu kinaitwa kuhamasisha taifa, sio kuhamasisha kupaka shadow na wanja. Kuhamasisha, tunakusikiliza wewe Diamond, kitu ulichokiimba kipya kipi? Sio tunakusikiza wewe au tunakuangalia wewe eti umepaka wanja. Mimi nikufuate kupaka wanja au shadow, nitakuwa mwandazimu ndugu yangu,
Wewe unasema Diamond kwenye kwamba ana tabia mbovu, lakini Harmonize mbona tabia hizo pia zinaonekana kwake?
vibaya mno. Hivi Harmonize ushawahi kumuona kapaka shadow?
Video yake mpya ameonekana mle ndani akipiga